Kusema kweli, kama ambavyo umeona vijana wameweza kupambana kwa kiasi kikubwa sana, na kama ukizungumzia maandalizi yalikuwa mazuri kuanzia wakati ambapo tulianza pre-season, tukapata michezo ya kirafiki kadhaa ambayo tulikuwa tunataka tuone kama kile ambacho Coach Gamondi anakifanya kinaingia kwa wachezaji, na kwa kiasi kikubwa tumeweza kuona kwenye michezo ile ya kirafiki tuliweza kuperform na kuna kitu ambacho tuliona kilikuwa cha tofauti na kimekuja kufanyika tena hapa Mkwakwani leo dhidi ya Azam FC. Mchezo kama ambavyo mnaona ulikuwa mchezo mgumu, lakini mwisho wa siku quality ambayo tuko nayo kwenye kikosi imekuja kuamua mchezo.
Tuambie, licha ya kushinda magoli 2-0 dhidi ya Azam FC, walikuwa wapinzani wa namna gani kwenu siku hii ya leo?
Azam FC wamekuwa wazuri na mabadiliko ambayo wamefanya kwenye kikosi, technical bench. Tumeona jinsi ambavyo wamekuwa na pre-season nzuri sana. Wameshinda michezo almost yote ya kirafiki ambayo wamecheza, ukiachana na mchezo ambao walitia mpira kwa pani kule Tunisia. So walikuwa ni wapinzani ambao walikuwa ni bora kiwanjani na wamecheza mchezo mzuri, lakini mwisho wa siku sisi tumekuwa bora zaidi yao na tumeweza kutumia nafasi ambazo tumezipata ambazo sisi tulitengeneza nyingi kuliko wao, na mwisho wa siku tumeweza kupata nafasi ya kwenda fainali. Kwa hiyo hongera kwao kwa kuweza kufikia hatua hii. Tunawatakia kila la heri kwenye kucheza mshindi wa tatu.
Hali ya Skudu ikoje?
Anaendelea vizuri na kwa jinsi ambavyo madaktari wamefanya assessment kwa sasa hivi sio jeraha la kutisha sana. Ni kitu ambacho kinaweza kikawa treated kwa siku kadhaa, na kwa jinsi ambavyo namuona mchezo wa fainali inshallah tutakuwa naye.
Uko tayari kwa yoyote anayekuja mbele?
Yoyote ambaye atakuja, si tuko tayari. Kama ambavyo unajua tumekuja hapa kwa ajili ya kutetea ngao yetu ya jamii ambayo tumeichukua misimu miwili. Sasa hivi unatakiwa uwe msimu wa tatu mfululizo. Hauwezi ukawa bora kama hutacheza na mtu ambaye atakuwa bora. So kwetu sisi yeyote atakayekuja kwenye hatua ya fainali, sisi tutakuwa tayari na tunaamini kabisa kwa quality ambayo tuko nayo tutaweza kutetea ngao yetu ya jamii.
Licha ya kuondokewa na wachezaji muhimu msimu uliopita pamoja na benchi la ufundi, lakini hii leo muonyesha mchezo mzuri. Nini siri ya mafanikio haya kwa Young Africans?
Siri ya mafanikio ni quality ya technical bench, ni quality ya wachezaji ambao wameweza kuwa replaced. Kwa hiyo hongera kwa uongozi wa Yanga kwa jinsi ambavyo wameweza kuendelea kuwa na muendelezo mzuri wa kuwa na timu bora, kuwa na technical bench bora. Kwa sababu ukiangalia aina ya wachezaji ambao tumewasajili, profile zao zinajielezea, technical bench ambao wamekuja, profile zao zinajielezea vizuri. Kwa hiyo uwezo wa kuweza kuwa na mwendelezo wa kiwango kizuri licha ya kuondokewa na technical bench na wachezaji unatokana na kazi kubwa ambayo wanaifanya uongozi chini ya rais wetu Engineer Hersi Ali Said ya kuweza kupata watu bora zaidi ambao wanakuja kuchukua nafasi za watu ambao wanatoka.
Meneja, wengi wanatamani kumuona Pacome uwanjani kwa sababu tunaambiwa ni balaa kweli kweli, lakini hawajafanikiwa kumuona mpaka sasa. Labda kwa kutoa hofu waeleze hali yake iko vipi?
Hawatakiwi kuwa na hofu kwa sababu kama mmeona baada ya mchezo kumalizika, wachezaji ambao hawakucheza wameenda kufanya mazoezi kidogo pamoja na kocha wa viungo, naye alikuwa ni mmoja wapo. Kwa sasa hivi hali ya ushindani kwenye kikosi imekuwa ni kubwa sana, kila mtu anaonyesha uwezo. Kwa hiyo inafika hatua kocha anakuwa na shida ya kuweza kufanya uchaguzi. Kwa hiyo kama hajaonekana leo, tuombe Mungu labda mchezo ujao kocha anaweza akampa nafasi kulingana na jinsi ambavyo atakuwa ana train, kulingana na ubora ambao atakuwa anauonyesha, na watu wataona kile ambacho naamini wanatamani kukiona sana.
Meneja aliumia mchezaji Skudu kufanya sabu. Watanzania wengi wanatamani kusikia kwamba anaendeleaje.
Skudu anaendelea vizuri, nadhani nilikuwa nimeshazungumza kabla hujaja. Anaendelea vizuri kabisa na jeraha ambalo amelipata kulingana na kile ambacho wamekianalyze madaktari ni jeraha dogo ambalo sio la kutisha. Kwa hiyo anaendelea vizuri, ataenda kufanyiwa vipimo zaidi na kama itakuwa vizuri anaweza akarejea mazoezini hiyo kesho na akawa tayari kwa mchezo wa fainali.
Mko tayari kwa yoyote?
Tuko tayari kwa yoyote, hata kama kuna mtu mwingine ambaye mnamuona yuko kwenye mashindano anataka kuja, mwambie aje. Yeah.
Kuhusiana na Hafiz Konkoni.
Ni mchezaji ambaye amekuja kwa sasa hivi na alikuwa bado hajaweza kupata nafasi ya kutrain na timu kwa muda mrefu. Kwa hiyo kocha kulingana na kile ambacho tayari alikuwa ameshakifanya, hakuwa anaona nafasi yake. Ukiangalia amekuja takriban hata wiki hajamaliza kwenye mazoezi. Kwa hiyo hakuwa kwenye nafasi ya kuweza kuwa kwenye kikosi, lakini mazuri yanakuja kutoka kwake.
Meneja, kitu gani ambacho mnawasisitiza wachezaji, kwa sababu ngao ya jamii nyinyi ndio mabingwa watetezi, sasa hivi mmeshaingia fainali, kipi ambacho labda mnawasisitiza sana?
Kila anayekuja Young Africans anajua kabisa amekuja kwenye aina gani ya timu. Ni timu ambayo iko ina demand 500%, ina demand uweze kujitoa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kila mtu ambaye yuko Young Africans, sio kwa wachezaji tu, technical bench, kila mtu ambaye yuko behind Young Africans anajua jinsi gani ambavyo Young Africans ni timu ya ushindani, ni timu ambayo inataka makombe, ni timu ambayo inataka matokeo. Kwa hiyo hiyo imekuwa driving force kwa kila mtu ambaye anakuja, na that's why unaona kinachofanyika.
Neno lako kwa wananchi.
Wananchi tunawapenda sana, tunaomba waendelee kutupa support. Wamekuja kwa wingi sana Mkwakwani, tunategemea mechi ya fainali wataongezeka zaidi kuweza kutupa nguvu, na inshallah tuweze kurudi Dar es Salaam tukiwa tunatabasamu zaidi ya sasa hivi.
Inshallah, kila la kheri.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.